الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, kinaeleweka kwetu sote Waislamu kwamba Islamuna mabniyun ala khamsati arkanin. Arruknu alawwal shahadatu an la ilaha illa Allah, warruknu athani iqamu as-salah, warruknu athalith itau az-zakah, walkhamisu huwa alhajj liman istataa ilayhi sabila. Sote kuanzia wadogo mpaka wakubwa tunafahamu dini yetu imejengeka katika nguzo tano hizi. Katika hadithi sahih an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam buniya alislamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa Allah ila akhir alhadith. Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano, akazitaja hizo nguzo ambazo tumezitaja. Karibu tutaingia katika utekelezaji wa moja miongoni mwa nguzo muhimu ambayo ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi huu unakuja kila mwaka mara moja, na inapokuja Ramadhan, ikiondoka Ramadhani ile huwa imeshaondoka na huwa imeacha athari za kuacha. Famathaluhu kamathali suqin uqimat ala janahi sur'a thumma inqadat wantahat farabiha fiha man rabih wa khasira fiha man khasir. Ni kama season ya kitu, ni kama sale, ni kama mfano wa soko ambalo watu wanauza wakinunua, wanafaidika wakihasirika. Linasimama kwa muda maalum ambao Mwenyezi Mungu kautaja katika Qur'an, ayyaman ma'dudatin. Soko hilo hufaulu wenye kufaulu kwa kuuza na kulitumia vizuri, na huhasirika wanaohasirika. Likiondoka lile ni soko mustaqilla, halirudi tena mpaka siku ya Kiyama, kama vile siku inavyokuja. Fa idha jaa wa talaa ilayka yawmun fa'lam annahu ghayru yawmin alladhi jaa bil ams. Hizo siku zinakuja, kila moja inajitegemea mwenyewe.
Na inapokuja kama ilivyozungumziwa katika athari mbalimbali za wema waliotangulia, inakuambia yabna adama ana khalqun jadidun wa ala amalika shahidun faghtanim minni fa inni la a'udu ila yaumil qiyama. Kila inapokuja siku mpya inakuhutubia na kukutanabahisha, inakuambia ewe mwanadamu, hakika mimi ni siku mpya na mimi ni shahidi kwa matendo yako. Fanya vizuri, nitumie vyema, kwani nikiondoka mimi sirudi tena mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo sio siku tu ile, bali hata Ramadhani ya mwaka jana si Ramadhani hii inayokuja. Huoni kwamba wengine hatutokuwa nao tena, na sisi huenda pia tusifike, na huenda kama tutafika mwakani hatujijui. Kwa hiyo ni siku Mwenyezi Mungu anazileta kwa zamu, kila moja inajitegemea nyingine. Muhimu ni kutumia siku hizi ambazo Mwenyezi Mungu anazileta katika kheri. Ikhwatal imani wal Islam, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Aya hizi ndo sayyidul mawqif kwa siku za leo. Ni mimbari chache ambazo hutozisikia aya hizi zikisomwa. Ni pahala pachache sana katika ulimwengu wa leo kama hutosikia, na hata kama hazitosomwa basi kutasomwa, kutatajwa kitu kingine chenye kufanana na hiki. Kutiba alaikumus siyam. Allah anatuita kwa kutudekeza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kumwamini mtume wake na kuamini qadar na kuamini kila kitu. Yani anakupambeni kwa sifa ya imani ambayo ndiyo sifa ya watu ambao hawapati hasara. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Mwenyezi Mungu anakuita kwa jina la iman kwa sababu anataka kukuambia jambo ambalo ni jambo zito. Ndio maana bana ala fi'lin ma lam yusamma fa'iluhu. Kutiba jaa ala almajhul. Kutiba, wanasema ulama tafsir, pahala unapoona neno kutiba jua kwamba lililokuwa kutiba ni zito, lenye uzito na mashaka kwa mwanadamu aliyefaradhiwa. Mfano wake kutiba alaikumul qitalu. Angalia vita, wakati ambapo tasqutu Au taskutu al-asinna, taskutu al-alsina wa tatakallamu al-asinna, yani ndimi za watu zinanyamaza, zinazoongea ni panga zao. Taskutu al-alsinatu wa tatakallamu al-alsina. Jambo hili unalionaje? Indama tatatayaru ruus wa yatasaqatu al-ajnas, pahala ambapo mtu anadondoka baada ya mwingine, mikono, miguu, vichwa vinakatika. Hilo unadhani ni jambo rahisi? Basi Allah anasema kutiba alaikumul qital, na mwezi wa Ramadhani imetumika neno lile lile, kutiba alaikumus siyam, kuonyesha kwamba siyam nayo ni nzito. Mtu anapoacha kula alichozoea, mdomo umezoea kuchakua kila wakati, akaacha matamanio na shahawa zake, imtithalan li amri khaliqihi, ala tarahu yaqulu yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, anaacha kila kitu chake kwa ajili yangu. Umeacha kila kitu chako kwa ajili ya Allah subhana, tena biduni muraqaba, hakuna aliyekukamatia panga wala bakora wala fimbo akakwambia nikuone unakunywa maji, nikuone unakula chakula, nikuone hakuna mtu. Innama tasumu imanan wa ihtisaban, unafunga kwa ajili ya kutaka thawabu na kutaraji mema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaja kwa uslubi ya kutiba liannahu thaqilun wa lianna fihi mashaqqa, si kitu rahisi. Sasa kwa sababu ndani kuna uzito, funga. Mwenyezi Mungu kwanza akakusifu kwamba najua wewe ambaye umemwamini Mwenyezi Mungu, ukisikia amri hii, system ya maisha yako yote ni kusema sami'na wa ata'na. Lakini wale wasiokuwa wewe wakisikia amri yoyote, wao ni wepesi sana, wanaweza hata wakasema bimil'i fihim sami'na wa asaina, na mpaka wakamfanyia istihzai Mwenyezi Mungu, wakatoa na maneno mabaya, kama pale alipowaambia mkopesheni Mwenyezi Mungu mkopesho mzuri, wakamwambia Mtume, Mungu wako maskini, yeye mwenyewe anaomba mikopo kutoka kwetu, kwa sababu hawa watu hawana sima wala alama wala chembe ya imani. Kumbe Mwenyezi Mungu si yeye anayotaka, walillahi mirathu samawati wal ard, kwamba ukiwasaidia waja wake ndio umempa yeye, na sio kumpa yeye tu, bali umejiekezea wewe, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Lakini waumini wanapoambiwa jambo, ndio maana Abdullah ibn Mas'ud anasema ukiona pahala Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu fa'awi sam'ak intabih innahu la ya'muru illa bikhairin wala yanha illa bishar. Ukisikia hapo mtu Allah anasema enyi mulioamini, changamka, jiandae, kwa sababu kuna jambo la kheri linataka kuongozwa na kuonyeshwa, au kuna jambo la shari linataka kukatazwa. Naam ya Rab, alipotuita ya ayyuhalladhina amanu, na sisi tumemuitika, ndiyo Mola wetu. Sasa inatiwa amri hapo, na amri ni nini? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishwa, mmeandikiwa, mmelazimishwa kufunga. Kila atakayesikia habari hii, kama kuna tafsili mbele, aliyezoea kula na tumbo kujaa kila wakati na kuenjoy bi anwa'in min al-at'imati wal ashriba kila pahala, atataka kujua tunafungaje mwaka mzima? Ndo hakuna tena kula, hakuna tena kuenjoy, hakuna makulati, hakuna mashurubati, hakuna kuonana na wapenzi wetu, hakuna. Anauliza kufunga nini sasa? Kujizuia na nini? Kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhiwa funga. Kabla hajakupa tafsiri, anakuondoshea uzito wa kufikiria na kuwaza juu ya uzito wa funga. Anakuambia si wewe peke yako, wala we si wa mwanzo kufanya hili. Kuna wenzako waliopita kabla yako, wao walilifanya hili. Kwa hiyo jambo ambalo tayari ni mujarrab, Kuna mambo ulama wanatuambia minal mujarrabat, yani hakuna hadithi ya Mtume wala hakuna nas, lakini anakuambia ni mujarrab, yani ni kitu ambacho tayari kimeshafanywa na kikaonekana kina matukio na matunda. Wewe utakwambia ni mujarrab. Anipe dalili kutoka katika hadithi ya Bwana Mtume na dalili yake ni mujarrab. Sasa kama kutiba ala alladhina min qablikum, kuna wenzenu waliopita kabla yenu, na hao wenzenu mkiwa kompea na nyinyi hawana ubora wowote kama mlivyokuwa nao nyinyi. Kwanza nyinyi kuntum khaira umma, nyinyi wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, nyinyi mna mtume bora, mtume wenu ni akramur rusul, faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Tulipomfuata akrama rusuli kunna akrama al-umami, kama yaqulu al-Busiri rahimahullah. Sisi tulipomfuata mtume bora nasi tumekuwa umma bora. Kama nyuma zilizokuwa sio bora ziliitikia mwito zikafunga, vipi mshindwe nyinyi umma bora? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum. Na ulama wanasema hizi ni takhfifatun min Allah, yani ni kuipoza poza hii hukumu nzito ya funga. Kwanza kaipoza kwa kukupa sifa kwamba we umeamini, kisha akaipoza kwa kukupa wewe daraja ya kwamba wenzako waliopita hawakuwa bora kama wewe na walifanya, na ni kitu ambacho ni zoezi lililokwisha kupita kwa wengine. Kwa hiyo kuna wanadamu wenzako wamefanya. Waswahili husema kwani naanza mimi? Wakijua Waswahili kwamba kumbe si yeye wa kwanza. Kullu shay'in yahun, kila kitu kinakuwa chepesi. Ala, kumbe alifanya kabla yangu mwingine aliweza, basi nitashindwaje mimi kama aliweza yeye? Hapo panakuwa na mwangaza. Kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kisha Mwenyezi Mungu anataka kuwaambia hayo ambayo mtayafanya katika kuitekeleza amri ya Allah yanaleta faida, yana thamara, yana matunda. La'allakum tattaqun, ili muufikie ucha Mungu. Na sote tunafundishwa kwamba miftahul janna ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, lakini pia kwa watu aina mbili watakao kwenda peponi kwa wingi. Mmoja taqiyun, mwenye takwa Allah. Mbili hasanul khuluq, mwenye tabia nzuri, kama alivyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo takwa katika funga inapatikana. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. La'alla nyinyi mtaupata ucha Mungu kwa kufunga kwenu, itakupelekeeni kuingizwa katika tarbia na kuchungwa chungwa. Ile saumu itakuwa sababu ya nyinyi kuupata ucha Mungu. Takhfifu hii ni ya pili. Mtu anapoagizwa kufanya kazi na akaambiwa kazi hii mwisho wake malipo yake haya, ile kazi hata iwe ngumu vipi inakuwa nyepesi. Hiyo ni takhfifu nyingine. Lakini pia tuna takhfifu nyingine hapo ndani ya aya moja zimekuja takhfifu tano, ayyaman ma'dudat. Sasa wale waliokuwa wanajiuliza mmefaradhishwa kufunga muda gani? Sanatan kamila, sitata ashhur, thalathatu ashhur. Allah anakuambia la, usijipe tabu kuwaza huko kote, ni siku za kuhesabika tu. Ayaman ni masiku, ma'dudatin unayoweza kuyahesabu na ukaiweza hesabu yake. Hata Allah hakutaka kukuambia mwezi mzima, hakutaka kukuambia hivyo shahran kamilan, hakutaka kukuambia hivyo, hakutaka kukuharij, hakutaka kukustress kwamba mwezi mzima, kwa sababu ina sound vyengine, ina sound kama kuna uzito, mwezi nitaweza mimi? Kakwambia masiku, ima masiku 29, ayaman ma'dudat. Ukizihesabu hizo siku ndo ule ule mwezi, lakini hakukuambia mwezi kwa kukupa wewe takhfif, kuziona ni siku za kuhesabika. Ala, kumbe siku chache tu. Kwa sababu unapomwambia bwana mimi nakupa mwezi mzima, na ukimwambia mimi nakupa siku 29, saundi yake ni tofauti na mwezi na siku.
Lakini ndo yale yale, ni kama kufuta zero ukaandika o, ndo hayo hayo, lakini umetumia diplomasi, umetumia hikma na mantiki alhaqi almubin, umetumia na busara. Ni sawa yule aliyeota akaambiwa, wewe ndoto yako inamaanisha kama meno yote yamedondoka ya juu, utakufa wewe na jamaa yako, potelea mbali, mtaondoka nyote. Akasema mtieni ndani, alikuwa na uwezo, mfungeni asitoke jela mpaka tufe sote na jamaa yangu. Akatafuta mwenye kuagua mwingine, akamuuliza nipe tafsiri yangu ya ndoto yangu. Akamwambia wewe utakuwa wa mwisho kufa katika familia yako. Akamfurahia, akamwambia huyu mpeni cheo, mwekeni makanatan rafia. Watu walipofafanua tafsiri zote mbili za ndoto moja, wakazikuta zote ni sahihi, ila maneno kidogo yamebadilishwa. Kama mtakufa nyote katika familia, na we utakufa, na kama utakuwa wa mwisho katika kufa, na we pia utakufa. Hakuna tofauti, tafsiruhu wa huwa. Lakini Mwenyezi Mungu alipotuambia ayaman maadudat, ni siku 29 au siku 30, ndio ule ule mwezi. Tena akatupa na takhfifu nyingine ya mwisho, faman kana minkum maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar. Waja wangu, sio lazima kufunga hata kama unakufa, hata kama kuna shida zimekukabili. Kama uko safarini, endelea na shughuli zako, kula, utakuja kulipa zile siku ambazo utazifutu. Na yule ambaye atakuwa mgonjwa, kula, utakuja kulipa. Na yule, na ukiingia katika tafasiri ya kutubul fiqhi utawapata wote a'lul a'dhari wametajwa, kuanzia mgonjwa, tena mgonjwa ambaye anatarajiwa kupona au asiyetarajiwa, mwenye mimba, tena anayemuogopea mwanawe au anayejiogopea mwenyewe, msafiri, mtu mzima aliyekuwa hawezi kufunga, wote wana tafasili katika aya na mafundisho ya Uislamu, na kuonyesha kwamba lile neno alilolisema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum walaallakum tashkurun, linatimia. Ad-dinu yusr falan yushadda ad-din ahadun illa ghalaba, dini ni nyepesi. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani itaingia katika siku mbili hizi ambazo tuko nazo, lakini Mtume ametutahadharisha katika hadithi sahihi akasema, la tasumu hatta tarawul hilala wala tuftiru hatta tarawhu fa in ghumma alaykum faqduru lahu au faakmilu thalathina. Yeyote yule ambaye anamsikiliza mtume wake asikilize kipande hiki cha hadith, mujazul mabna lakinahu adhima almaana. Anasema msifunge mpaka muuone mwezi. La tasumu hatta tarawul hilal, musifungeni mpaka muuone mwezi. Wala tuftiru hatta tarauhu, na dhamiri hapa yaudu ila alhilal, na imetajwa, na kuna dhamiri nyingine hazitajwi, ziko katika adhan, zimekuwa murattab, lakini hapa imetajwa. Musifungeni mpaka muuone mwezi, na musifungueni pia mpaka muuone mwezi. Mukizingwazingwa au ukizibwa na mawingu musiuone, unawezekana ukawepo lakini hamkuuona. Faqduru lahu, yani kamilisheni siku 30 za Shaaban. As simple as that. Kamilisheni siku 30 ili ikikamilika mwezi utakuwa umekwisha, mnafunga siku ya pili yake. Walillahi alhamdu wal minna. Katika nchi yetu tunaye kiongozi tena Muislamu, na kiongozi naye ameweka utaratibu, tena utaratibu umewekwa katika maana mantiqiyin jamil. Hakuna haja ya mtu kukurupuka akaanza kuwazungusha Waislamu wenzake katika chaos. Uislamu ni dini ya nidhamu, ni dini ya hishma, ni dini ambayo kila mmoja anajua sheria. Kuna watu wake ambao wamewekwa kama viongozi, yumathiluna sultata tanfidhiya. Unaweza ukauona wewe mwezi, Kama ni mvuvi, kama ni mkulima, kama ni dereva, kama ni tayar pilot, kama ni nani, unaweza uko juu mawinguni huko ukawa uko karibu na mwezi ukauona ule mwezi, nimeuona. Basi umeuona wewe, jukumu lako sio kuutangaza. Wewe sio mtangazaji wa mwezi wala sio kazi yako. Nenda kwa wahusika waambie, nimeuona mwezi, nimeshuhudia kwa jicho langu hili, alafu mimi na mwenzangu huyu tumeuona. Alafu mwachie yeye kazi yake. Ametekeleza kuutangaza, fahuwa. Hakutekeleza, wewe uliouona wewe, basi unatakiwa ufunge wewe tena peke yako, wala usimwambie hata mkeo au nani mwingine, kwa sababu sio kazi yako. Wewe umeuona, ahlan wa sahlan. Angalia katika vitabu vya fiqh haya yametajwa. Sio tena wewe ukamate maiki msikitini, jamani, kadhi wenu mnafiki, mimi nimeuona mwezi hajakubaliana nami, hawa ndo mashehe hawa ambao hatuwataki, kesho kufunga. Badala ya kupata thawabu utapata dhambi, kwa sababu unaingilia majukumu yasiyokuwa yako. Lakini kumbe umeuona kweli, basi wewe unatakiwa ufunge kwa sababu umeuona. Ndugu zangu, Mtume anasema musifunge mpaka muuone mwezi na musifungue mpaka muuone mwezi. Utata wa mwezi tutauondoa tutapowaachia waliokuwa wamepangiwa majukumu haya miongoni mwetu sisi Waislamu. Kuna wengine huko huko pembeni pembeni watasema, kwani tuliwachagua lini? Kwani nani aliyemchagua huyu kama ni mufti au ni kadhi? Kwani kutoka lini mufti awe mufti? Ili awe mufti umchague wewe? Sheria gani ilikuambia mpaka wewe uchague? Kama ameshachaguliwa na wengine tayari wanatosha hao hao. Na hakuna kiongozi duniani aliyechaguliwa na watu wote, sijawahi kumuona. Huyo huyo kiongozi ambaye atakuwa rais au nani anachaguliwa na wengine tu wachache, wengine hata hawapigi kura kabisa, lakini akishakuwa amechaguliwa yeye ndo kiongozi wako. Kama lazima utoe kura yako wewe ndo awe rais, itakuwa ni vituko sasa hiyo. Au wewe ndo mchague awe kadhi au mufti, maadamu amechaguliwa na wale wengine wamekuwa representative wako. Yeye sasa anamathil kiongozi katika viongozi wa dini wanaopaswa kuheshimiwa. Na miongoni mwa ajenda za Kiyahudi, ajenda ambazo zinatekelezwa leo na Waislamu wenyewe bila kujijua, isqatul qudwa. Katika ajenda zao walizokaa wakasema tutaumalizaje Uislamu, moja katika ajenda ni kudondosha rumuz, zile role model zao, ni kuwadondosha viongozi wao, wavunjieni heshima viongozi wao, wafanyeni hawana maana yoyote viongozi wao, ili wale wadogo wao, wafuasi wao wawe hawana kabisa itminani na utulivu juu ya viongozi wao. Na hili limesibu wale role model wote, yani kuduwat katika Uislamu wamevunjiwa heshima. Wale viongozi wa Kiislamu wako juu wamevunjiwa heshima. Utakuta Waislamu wadogo wadogo kazi yao kuwasengenya tu, kazi yao kuwasema tu, kazi yao kuwaumbua tu, kazi yao hata wakisema neno halisikilizwi, kwa sababu tayari ameshadondoshwa zamani yule, kwa kutiwa aibu hii, kwa kuambiwa maneno haya, kwa kusingiziwa lile, kwa kutupiwa lile, kwa maneno yanayoenea hivi, kwa sababu kaonekana yeye ni kudwa. Kama akisema kitu wengine huku watafuata au watu wataathirika naye. Sasa wanawafuata mmoja mmoja, fulani na fulani na fulani, hawana maana yoyote. Fatasqutu alqudwat, ndo Mayahudi walivyolenga. Asqitu alqudwa, dondosheni mashehe wao, dondosheni mamufti wao, dondosheni makadhi wao, dondosheni viongozi wao, hata la tathiqa alummatu bihim, ili umma ulio nyuma yao wasiwe na trust na wao. Mkishawafanya hivyo itakuwa faudha, kila mtu mufti yeye, kila mtu kadhi yeye, kila mtu kiongozi yeye, kila mtu yeye ndio Muislamu mkubwa kuliko wengine. Hivi ndivyo tunavyokwenda, hivyo ndivyo watu wanavyoishi sasa katika ulimwengu wa Kiislamu, na tunaishi vibaya sana, tunaishi vibaya mno. Tuwasikilize viongozi wetu, tuwasikilize ulama, mabaraza ya ulama wetu, Tuwasikilize ambao wana ulul amr, wa atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, wafuateni, watiini, wasikilizeni Mwenyezi Mungu na mtume na wale waliokamata mambo yenu. Ndugu zangu, Ramadhan ina mambo yake makubwa. Kabla ya kushuka katika mimbari hii lazima tuyataje baadhi ya mambo. Mwenyezi Mungu kwanza, kutokamana na zile fadhila kubwa za huu mwezi wa Ramadhan, kakuwekea wewe mfungaji baban mustaqillan, kama ilivyokuja katika hadith ya Sahlin radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan yadkhulu minhu as-saimuna yawma al-qiyamah yunada aina as-saimuna aina as-saimun fayaqumun fa idha dakhalu ughliqa hadha al-bab wa lam yadkhul minhu ahadun ghayruhum. Katika hadithi hii Mtume anasema kule peponi kuna mlango. Huu mlango umepewa jina, unaitwa Rayyan. Huu ni mlango wa wafungaji. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Haingii kupitia mlango huu katika pepo isipokuwa aliyefunga. Watu watanadi au kutatangaza mtangazaji siku hiyo, aulize aina saimuna, wako wapi waliofunga? Aina saimuna, wako wapi? Fayaqumun, wasimame. Mimi na wewe tuliofunga insha Allah, wasimame, waongozwe mlango wenu huu. Fayadkhuluna minhu, huu mlango wanaingia wao tu. Fa idha dakhalu ughliqa hadha albab, wakishaingia mlango ule unafungwa. Fala yadkhulu minhu ahadun, haingii mtu yoyote mwingine isipokuwa wafungaji. Huoni kwamba ni special saumu? Huoni kwamba ni kadhia muhimu? Huoni kwamba ubora wake ni wa aina yake? Lakini pia mwezi wa Ramadhani kama utaingia leo, kwa sababu ni mwezi 29, kama utaonekana huo mwezi au usiku wowote katika usiku utakaoanza Ramadhani, Mtume anasema idha kana awwalu lailatin min shahri Ramadhan, ikiwa ni usiku wa mwanzo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, suffidat ash-shayatin wa maradatul jinn, hufungwa mashetani wabaya na majini wakorofi. Wafutihat abwabul janna falam yughlaq minha babun abada wa ghulliqat abwabun nar falam yuftah minha babun abada, falam yuftah minha babun. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, itafunguliwa milango ya pepo, falam yughlaq minha babun, hautofungwa mlango wowote baada ya hapo, na itafungwa milango ya moto, falam yuftah minha babun, hautofunguliwa mlango wowote baada ya hapo. Yani ule usiku wa mwanzo ikishaingia tu Ramadhani, majini wabaya na mashetani wanatiwa pingu, milango ya pepo inaachwa wazi, haufungwi tena. Milango ya moto inafungwa, haifunguliwi tena. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thumma yunadi almunadi, kisha anatangaza mtangazaji, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutafuta kheri, season yake ni hii, njoo karibu. Wa ya baghi alshari aqsir, na ewe mwenye kutaka shari, koma, punguza, acha. Hadha Ramadhan, acha mambo yako, Ramadhani hii. Kisha anaendelea Mtume kumaliza hadithi hii, anasema walillahi utaqa'un minan nar, na Mwenyezi Mungu anawatoa waliothubutukiwa na moto katika mwezi wa Ramadhan na kuwachomoa na kuwaondoa kutokamana na hatari ya kuwekwa motoni. Walillahi utaqa'un minan nar, Mwenyezi Mungu ana wengi anaowaacha na huru na moto siku hizi za Ramadhan. Kisha Mtume akamalizia kwa kusema wadhalika kulla laila, na hili la kuachwa huru na moto ni kila siku ya Ramadhan, kuanzia siku mosi mpaka 29 au 30, wanachomolewa tu, wanatolewa tu katika moto.
Tena wanaotolewa sio wenye thawabu au wenye kuthubutikiwa, ni wale ambao imewawajibikia wao kwenda motoni, wale ndo wanaotolewa huko kupelekwa kwengine. Ni kama walillahi almathalu al'a, Mr President anapofika wakati wa sikukuu fulani fulani au kuadhimisha jambo, akawapa msamaha wafungwa waliokuwa wameshakuwa wameandikiwa kufungwa maisha au kunyongwa, wakachomolewa kule, wakatolewa, wakawa huru. Lakini kwa Mwenyezi Mungu huwa kila siku katika siku za Ramadhan. Al-Imamu al-Baihaqi au Tabarani anazungumza kuielezea hadithi nyingine, anasema ikifika ile siku ya mwisho Mwenyezi Mungu huwaacha huru mfano wa wale aliowaacha huru katika kila siku. Sasa jumla jumla, kwa makundi makundi, katika siku za mwisho wa Ramadhan. Unadhani hizi ni siku za kuchezewa? Unadhani hizi ni siku za hivi hivi? Msikilize tena Mtume katika hadithi yetu ya mwisho ya leo. Abdullah anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira, fima yarwihi an rabbih, kullu amali ibni adama lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bih wasawmu junna fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yafsuq wa in imru'un sabahu aw shatamahu aw qatalahu falyaqul inni sa'im walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la khulufu fami as-saimi atyabu 'inda Allahi min rihil misk. Anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, amali zote ni zako ewe mwanadamu, ila saumu ni yangu na mimi ndo mwenye kulipa. Kisha anasema tena Mwenyezi Mungu, ikiwa umefunga usifanye ya ujinga. Fa idha kana yaumu saumi ahadikum, ikiwa ni siku yako ya kufunga, fala yarfuth. Rafath ni uchafu wa vitendo vya mwanamme na mwanamke au zile mukaddimati zake, yale yanayoanza kabla ya vitendo hivyo. Anakuambia mtume wako acha, kwa mapokezi ya hadithi al-Qudsi hii, fala yarfuth, asifanye machafu katika siku ya funga yake. Wala yaskhab. Sakhab ni kusema maneno yoyote mabaya, kutukana, kukaripia, kusengenya. Bali mufasiri waliokuwa wanasherehesha shurahul hadith wanasema hata ile sauti ya juu alokuwa haya sio ya dharura, acha wakati umefunga. Makelele, achana na ukelele, wewe umefunga. Mpaka Mtume anasema fa in imru'un sabahu au qatalahu au shatama, kama mtu atakutukana kuonesha kwamba umetingwa katika uko katika zawia, watu wamekupa pressure mpaka sauti inata, basi mwambie mimi nimefunga, ili usitukane, usifanye machafu, usipige kelele. Falyaqul inni saimun inni saim, kwa ulimi wake tena mwambie huyo anayekufanya ukorofi, mimi nimefunga, mimi nimefunga, maana yake ni usiniingize huko. Kisha Mtume anasema walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na apa yule Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu iko kwake, ameimiliki yeye, asema ile harufu inayotokamana na mabadiliko ya kinywa kutokamana na kwamba mtu hajala muda mrefu, kwa Mwenyezi Mungu hiyo inanukia kuliko mafuta ya misk. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamalizia hadithi hii kwa kusema lisaimi farhatani yafrahuhuma, mwenye kufunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza inda fitrihi, wakati wa kufungua kwake, na furaha ya pili inda liqai rabbihi yafrahu bisawmi, siku ya kukutana na Mola wake akapata malipo yake kamil kamil, atafurahi furaha hizo. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao watakaofurahi siku hizo. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على النبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعمر الفاروق، وعثمان ذي النورين، وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد، واجعل اللهم بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. واكتب اللهم سترا وسلاما على عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي حسن مويني. اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخير والصلاح والصواب يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة. Au la siyama liman lam yujmi' siyam qabla alfajri, hana funga yule ambaye hakuilaza funga yake au nia yake kutokea usiku au kabla ya alfajiri, yani kabla ya asubuhi iwe huko tayari nia imeshafunga. Ndio maana watu wanatofautisha kati ya ibada zote nyingine ambazo nia yake inakuwa muktarinan bi fi'li, inakuwa imefungamana na kile kitendo. Unapokwenda kutawadha, mfano katika furudhul wudhu, si kuna nia, lakini nia ile inakuwa awwalu udwin tughsiluhu au taghsilu, pale unaanza kukosha sasa, unatia nia, nia inakuwepo. Na ibada nyingine kama ya hija, yale ihram, pale unapoanza kuhirimia, na ibada nyingi pale pale kitendo, lakini funga kutokea usiku. Ndio maana maghrib, isha na kabla ya alfajiri nia iwe. Ibada ya funga unaweza hata kama alivyofanya Mtume, ukienda nyumbani ukiuliza mmepika nini? Ah, leo hamna kitu, sasa nimefunga. Pale pale ibada ya funga haina matatizo, yani ya sunna. Unaweza ukanuia hata jua limeshafika karibu na zawali, saumu inapita. Lakini ibada ya faradhi usisahau kunuia kabla ya alfajiri. Na pia inawezekana kama wanavyofanya wenzetu Malikia, kunuia kuanzia mwezi ukionekana kwamba nitafunga mwezi mzima. Haya ni madhhabi ya Imamu Malik, ila ni madhhabi ya Ahli Sunnati wal Jamaa manne ambayo hayana matatizo ukifuata, kwamba pale ukionekana tunanuia mimi nitafunga, kwa hiyo tena haikudhuru kitu chochote wewe mwezi mzima kwa nia ile inaingia. Lakini madhehebu yetu ya Shafiia kila siku inajitegemea, na kila siku lazima utie nia kwamba wewe utafunga kesho, tena uilaze, ni wujub tabyiti nia. Na walimu watakuja hapa watakuwa wanatufundisha fiqh siyam. Haya ni makumbusho muhimu. Lakini pia katika hiyo funga Tujilazimishe sana kufanya mambo ya khair, hususan kusoma Qur'an kwa wingi, kwa sababu ndio mwezi, na ndio maana Mtume anasema Jibril alikuwa akija akinisomesha Qur'an kila usiku. Yani kila siku zile 29 Mtume anasomeshwa Qur'an. Kusomeshwa kwenyewe ile kudurusu, Jibril anasoma alafu Mtume anarudia, Mtume anasoma na Jibril wanasoma pamoja, ili asipate kuisahau na kuiweka katika kifua chake na kujishughulisha. Kwa hiyo Waislamu imekuwa ni vyema Ramadhani wajishughulishe sana kuisoma Qur'ani, kusikiliza tafsiri ya darsa za Qur'ani na mambo kama hayo. Pili au tatu, jishughulishe sana na kutoa sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nne, jishughulishe sana na dhikri, tahlil, takbir, subhanallah, tasbih, alhamdulillah, salata ala nabi. Unamtaja Allah kwa wingi. Nafasi yako yoyote itumie katika khair, hususan ndani ya misikiti. Njoo kaa itikaf, usikae nyumbani tu, hususan wale waliooa juzi juzi. Njoo msikitini hapa, ukae msikitini, darsa ipo, sikiliza, hamna, tafuta msahafu, soma Qur'an, lete, vuta nyuradi, kaa itikaf, utapata faida. Na jambo la mwisho kabisa, acha mambo ya upuzi. Fala yarfuth wala yaskhab wala yajhal, katika baadhi ya riwaya, acha mambo ya upuzi, mambo ya michezo, sijui mambo ya nini, achana nayo katika kipindi ni kidogo sana, ayaman maadudat. Kwa hiyo tutoke hapa kwa resolution hiyo, jioni unautizama mwezi. Hata kama masahaba alikuwa akifanya hivyo, watoto, wanawake wadogo, watu wazima. Hata inapokea kisa Imam Malik, sahaba Anas ibn Malik, na utu uzima wake alitoka kuutafuta mwezi. Wale waliokuwa na macho mazuri wote hawakuuona, akasema yeye kauona. Watu wakashangaa, huyu mzee hajaona kitu kingine, lakini mbona sisi hatujauona, yeye kauona. Kuna kijana mwerevu anaitwa Iyas, akaenda akamwangalia vizuri, akaona kuna ukope ule, kope au nyusi, na nyusi, ukope wake yani umetanda hivi, umecross kama vile hilali mbele ya mboni ya jicho lake. Sasa yeye kumbe anaiona ile katika jicho lake. Sasa ha huwa alhilal, ha huwa alhilal, jamani, mwezi huo, mwezi huo. Watu wanashtuka, hakuna mwezi. Akamfanyia pesa, atarahu alan, unauona sasa? Sema kalla kalla, siuoni tena, umeshatoweka. Kwa hiyo wazee pia muwachunge sana, husa wale wenye nywele nyeupe zinazopinda humu, wasije wakatuonyesha mwezi fake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Darsa zetu ananikumbusha vijana kwamba zitakuwepo hapa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kila siku baada salati al-asri, na mashekhe mbalimbali watakuwepo kwa ajili ya faida. Activities zitakuwa nyingi biidhnillah. Salawatu tarawih kama vile vile zilivyokuwa kawaida zitaendelea, alimradi tutumie vyema mwezi huu ambao inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuingie tukiwa katika siha na afya. Wapo ndugu zetu wengi wametaka dua, na inshallah tuombe Mwenyezi Mungu kila mwenye haja amkidhie haja yake. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba. Yassir alayna umurana, umur ad-dunya wal akhirah, waqdi jami'a hajatina. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa fi hadha al-yawm al-mubarak wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana, umur ad-dunya wal akhirah, waqdi jami'a hajatina. Allahumma farrij hamma al-mahmumin, ونفس كرب المكروبين، واقض ديننا عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اشف كل مريض وارحم كل ميت وحسن الختام يا علام. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.